Habari ya wakati huu na karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam TV. Mimi naitwa Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tukukaribishe tukianza kwa muhtasari.
Tutafungua jarada, tutapeleleza na kama tutabaini kuna mtu ambaye amevunja sheria tutampeleka mahakamani. Kwa hiyo
Jeshi la polisi kufungua jalada kwa waliosambaza mtandaoni vitabu visivyo sahihi.
Mimi nataka niwaeleze ukweli, kama wako hapa makandarasi wamekula sumu, tena ile sumu kali.
Wakandarasi wanaosuasua kukamilisha miradi ya maji wakalia kutikavu.
Mamlaka mahakama ambayo tunaona kwamba kwa mapungufu ambayo tumeyaona kwenye
Mahakama Kuu yazuia matumizi ya kanuni mpya za maudhui ya kimtandao.
Na mafuriko ya tikisa Kenya, watu 100 wadaiwa kufariki dunia, wengine wakosa makazi.
Karibu tuanze na taarifa hii ya sakata la vitabu vya shule ambavyo havijachapishwa kwa usahihi limechukua sura mpya, na hii ni baada ya jeshi la polisi kufungua jalada la uchunguzi wa watu waliosambaza kurasa za vitabu hivyo mitandaoni. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ndiye aliyetoa taarifa ya hatua hiyo leo akiwa bungeni mjini Dodoma baada ya waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na kuchukua hatua kwa wanaohusika na usambazaji huo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Sakata hilo limejiri bungeni mjini Dodoma baada ya kitabu cha Kiswahili chenye picha inayoainisha sehemu za mwili wa binadamu kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, huku picha hiyo ikiwa haiakisi uhalisia wa sehemu hizo. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo wakuu wake wako bungeni kufuatilia bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kufanya uchunguzi kwa wanaosambaza kitabu hicho mitandaoni baada ya mbunge wa viti maalumu Martha Mlata kuomba mwongozo na hatua zichukuliwe na serikali.
Cha Kiingereza cha darasa la tatu ambacho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu kinachosambaa mtandaoni cha darasa la tatu ni kitabu ambacho kilikuwa na makosa ambayo yamekwisha fanyiwa marekebisho na wahusika tayari wamekwisha chukuliwa hatua. Lakini pia kipo kitabu ambacho kinasambaa ambacho kinaonyesha mwili wa binadamu, na kwa kweli mishale ya ile ya mwili wa binadamu imewekwa ovyo ovyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu hicho hakijawahi kuwa sehemu ya vitabu ambavyo vimetolewa na serikali. Na ninasikitika sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuona kwamba watu wameamua kutunga vitu ambavyo vina lengo la kuichafua serikali, na kufanya hivyo ni kosa la jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafurahi kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko hapa leo. Kwa hiyo naviagiza mara moja vitafute watu ambao wanatengeneza hizi taarifa za kugushi na kuchafua serikali ili wachukuliwe hatua, kwa sababu huo ni uhalifu.
kubwa hiyo tunasema ni information imekuja kwetu, tutafungua jarada, tutapeleleza na kama tutabaini kuna mtu ambaye amevunja sheria tutampeleka mahakamani. Kwa hiyo kimsingi ni taarifa tumeipokea, na bahati mbaya mimi sijaona vitabu vilivyotupwa kwenye mitandao, lakini watu wangu wanafuatilia ili tuweze kupeleleza, kumtafuta aliyetupa hivyo vitabu, kutafuta ushahidi uliopo. Mwisho wa siku kama kuna kosa litabainika, tutampeleka mahakamani.
Ni katika taasisi ya elimu Tanzania TET hapa jijini Dar es Salaam ambapo leo wamejitokeza mbele ya waandishi wa habari kutoa ufafanuzi juu ya suala zima ya maneno ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kitabu cha darasa la kwanza ukurasa wa 107 kwamba kimekosewa. Wamesema kitabu hicho sio cha kwao na kwamba mtu ambaye anasambaza vitabu hivyo bila kuwa na idhini ya taasisi hii basi hatua kali zitachukuliwa.
Ambayo yuko ukurasa wa 3 Haina makosa hayo ambayo yanasambazwa huko kwenye mitandao. Hii inaonyesha kiungo kilipo na mishale inaonyesha sahihi kabisa bila makosa yoyote. Na hata tukisema tuchukue kitabu kile cha toleo la kwanza ambalo tumekifanyia marekebisho, mapitio makubwa, na chenyewe hiyo picha ipo katika ukurasa wa 3 na haina makosa hayo ambayo yanaonyeshwa kwenye mtandao. Kwa hiyo picha hiyo nafikiri imetengenezwa na ina lengo baya kabisa la kuichafua taasisi, kuchafua Wizara ya Elimu, lakini kuchafua serikali.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Studioni tunaye Dr. Aneth Komba ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya elimu TET. Wao ndio ambao wanadhamana na machapisho ya vitabu hivi vya shule. Dr. karibu sana na tunashukuru kwa kuja kwako hapa.
Asante. Asante sana.
Tumesikia maelezo hata yaliyotolewa na Dr. Benedetha Kilian na msimamo ambao mnaotoa taasisi yenu kwamba hivi ni vitabu ambavyo nyinyi hamjavipitisha.
Ndio.
Lakini kwa wengine mnachokisema hiki hawaelewi kwa sababu wanaona tayari viko mtaani na vimeonekana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mpaka wanahoji mamlaka zinazotoa ithibati ziko wapi?
Labda tu niseme kwamba taasisi ya elimu ina kazi kubwa moja ya kuandika vitabu vya kiada. Lakini pamoja na kazi hii pia tuna kazi ya kutathmini vitabu vya ziada ambavyo vitabu vya ziada vinaandikwa na wachapishaji binafsi. Lakini niseme tu kwa masikitiko kwamba kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria, kanuni na taratibu, ambapo wachapishaji wengi binafsi wanachapa vitabu na kuvipeleka mashuleni kabla havijafanyiwa tathmini na Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa hiyo labda nichukue nafasi hii kuwaomba kwanza wachapishaji binafsi kuhakikisha kwamba machapisho yao yote yanapitia Taasisi ya Elimu kufanyiwa tathmini na kupelekwa kwa kamishna wa elimu ambaye ndio kimsingi ana wajibu na jukumu la kutoa kitu kinachoitwa ithibati au idhini ya kutumia kitabu hicho katika shule zetu za Tanzania.
Ithibati.
Kwa hiyo kwa kweli kimsingi ni kosa kutumia kitabu ambacho hakina ithibati.
Ithibati kutoka kwenu.
Ndio.
Katika maelezo yako umetaja swala la kuna wengine ambao wanakiuka au wachapishaji, na hapo ndipo ambapo wengine wanaona kwamba pengine mkono wenu mfupi ndio maana mnashindwa kuwadhibiti mpaka vinaingia mtaani.
Ndio. Hapana, nisiseme kwamba mkono wetu ni mfupi, mkono wetu ni mrefu, na niseme sasa kuanzia sasa tutaanza rasmi kufuatilia. Tutapita mashuleni kuhakikisha kwamba vitabu vinavyotumika ni vitabu vile ambavyo vina idhini ya kamishna. Nitoe tu tahadhari kwamba kwa shule yoyote kwanza wahakikishe kwamba wanatumia vitabu ambavyo vina ithibati. Labda nikisema ithibati inawezekana nikawa sieleweki.
Ithibati ni ipi?
Hii ni ithibati kama inavyoonekana hapa. Hiki ni cheti ambacho kimesainiwa na kamishna wa elimu Tanzania akithibitisha kwamba hichi kitabu kina maudhui sahihi ya mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo kwa wachapishaji wote binafsi wanapaswa kuleta vitabu vyao, tunavitathmini, tunavipeleka kwa kamishna, anatathmini na kuona kwamba vinafaa, anawapa cheti cha ithibati. Kwa hiyo labda nitoe pia elimu kwa wazazi, wanafunzi, walimu na hata wamiliki wa shule binafsi na hata kwa walimu wa shule za serikali wahakikishe kwamba vitabu vinavyotumika shuleni ni vile tu vyenye cheti cha ithibati.
Ndio. Naomba hiki kitabu hicho kwa unamuonyesha mtazamaji hapa. Kitabu hiki ni cha afya na mazingira, kitabu cha mwanafunzi darasa la kwanza, na ukikifungua ndani kinaonyesha hapa kwamba kuna hii kama ni kama muhuri tuseme, ama ndio kwa maana ithibati yenyewe, ndio ithibati yenyewe.
Hicho ndio ithibati, ndio cheti cha idhini ya kutumia kitabu katika shule zetu za Tanzania.
Na hapa kimeandikwa cheti cha ithibati. Kwa maana hiyo, kwa mzazi anayetutazama hivi sasa, inapotokea, maana najua hata kitabu ambacho kina mchoro kimetokana na kwamba kipo maeneo watu wamekiona na maana wamekipiga picha kimesambaa.
Ndio. Ndio.
Kwa mtu ambaye anaenda kununua kitabu kwa ajili ya mtoto wake, tuachilie mbali kwamba hakipo shuleni mmedhibiti huko, lakini kipo kwenye makazi ya watu na pengine mzazi anatazama hivi sasa, anafanya nini ili kuhakikisha kwamba anachukua kitabu ambacho ndicho kinachotakiwa?
Ndio. Ndio. Vitabu vyote ambavyo vimepitiwa na kutathminiwa na kuonekana kwamba vinafaa kwa matumizi ya mtoto wa Tanzania vina cheti hicho cha ithibati. Kwa hiyo kwa mzazi anapotaka kununua kitabu, jambo la kwanza afunue ukurasa wa kwanza aangalie kitabu ambacho hakina cheti hiki cha ithibati ni kitabu batili na hakipaswi kabisa kuwa katika matumizi ya shule zetu.
Katika Kiutaratibu pengine tufahamu, mtu akikiuka hizo taratibu za kuingiza kitabu mtaani bila kuwa na hii ithibati ambayo tumeionyesha, anachukuliwa hatua gani?
Ni kosa la jinai na anapaswa kufikishwa mahakamani na kujibu kwa nini anatumia kitabu ambacho hakijatathminiwa, kwa sababu katika hali ya kawaida kuna kuingiza maudhui ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni vizuri vitabu vipitiwe, viangaliwe kwamba vina maudhui sahihi ya mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo hawa wanao wanapenyeza vitabu manake wana nia ovu ya kutoa elimu ambayo maybe sio stahili kwa mtoto wa Kitanzania.
Dr. tukushukuru sana kwa nafasi yako. Naam, tulikuwa naye hapa studio Dr.
Asante, nashukuru.
Aneth Komba, yeye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya elimu TET.
Kama ambavyo tumezungumza naye kuhusiana na sakata hilo. Tukiendelea na taarifa nyingine tulizokuandalia usiku huu, Rais Dr. John Magufuli ameagiza wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya maji katika mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba wanakamilisha miradi yote au wakishindwa warudishe fedha walizopewa kwa ajili ya miradi hiyo, na iwapo watashindwa hayo yote basi washtakiwe. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo katika ziara yake wilayani Kilombero, ambapo pia ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Kidatu hadi Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 utakaokwenda pamoja na ujenzi wa daraja la Mto wa Mkuu. Robert Mayungu ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Morogoro.
Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania ametoa agizo kwa wakandarasi wote walokula fedha za miradi ya maji, kwani mkoa wa Morogoro umebarikiwa kuwa na mito mingi, lakini wananchi wake wamekuwa wakihangaika kila kukicha kutafuta maji safi na salama.
Na mimi nataka niwaeleze ukweli, kama wako hapa makandarasi wamekula sumu, tena ile sumu kali. Nimeshatoa maagizo nilipokuwa njiani, nimempigia simu Profesa Mkumbo, waziri wa maji, anakuja kesho, atapitia miradi hii yote, na nimeagiza makandarasi wote waliopewa miradi ya maji katika mkoa wa Morogoro aidha waanze kuishughulikia maji yapatikane, au wajiandae kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 97 ya makandarasi, ambapo katika sheria ile kandarasi anaweza akafungwa mpaka miaka 5.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo hii amefanya uzinduzi kwa kuweka jiwe la msingi wa barabara ya Kidatu Ifakara ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 66.9.
Nchi zote za European Union, Ujerumani, Ufaransa, nani, wote nchi zote za European Union zimetoa pesa, pamoja na serikali ya Tanzania nayo imetoa pesa. Kwa hiyo kama kuna barabara itakuwa imejengwa na nchi nyingi sana duniani, itakuwa ni barabara hii. Kwa hiyo ni barabara ya aina yake. Lakini ni ukweli pia usiofichika kwamba barabara hii ina umuhimu wa pekee katika maendeleo, si ya wana Morogoro tu, bali ya Watanzania wote.
Aidha, wananchi wanahitaji kupata barabara yenye uwezo wa kuhimili uzito wa magari makubwa kwa ajili ya kusafirisha abiria, mizigo na bidhaa mbalimbali. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS, ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara hii utagharimu jumla shilingi bilioni 104.914.
Nimeweza kuongea na baadhi ya wakazi wa maeneo haya ya wilaya ya Kilombero kuhusiana na ujenzi wa huu mradi.
Leo ni historia nyingine inaandikwa katika wilaya yetu ya Kilombero. Kumbuka barabara hii ni ya muda mrefu, lakini kumbuka umuhimu wa wilaya ya Kilombero katika uzalishaji wa mpunga, lakini pia na mua.
Shukuru sana Rais kwa kutujengea barabara hii, kwa sababu barabara ilikuwa ni chafu, mabonde mengi, tunashindwa kusafisha mipunga yetu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya ziara kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Morogoro, ambapo ana ziara ya siku tatu. Leo hii ikiwa ni siku yake ya kwanza katika wilaya hii ya Kilombero. Kesho atafanya kazi ya kuzindua daraja la mto Kilombero. Daraja hili lina umuhimu mkubwa. Kutoka hapa wilaya ya Kilombero, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Na wastani wa watu 100 wamepoteza maisha na wengine 260,000 hawana makazi nchini Kenya baada ya mafuriko kuzikumba jumla ya kaunti 29 kwa majuma kadha sasa. Ujumbe wa shirikisho la kimataifa la Msalaba Mwekundu IFRC umesema maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni Tana River, Kilifi na Mandera, ambapo msaada wa haraka unahitajika kwa watu wasio na makazi. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ni mafuriko ambayo yameacha madhara makubwa tangu maeneo ya mijini ikiwemo jiji la Nairobi hadi kwenye maeneo ambayo barabara mbovu, ambapo baadhi ya magari yamesombwa na maji baada ya mito kuzidiwa. Helikopta za msaada zimelazimika kuwafikia watoto na wazee waliopo katika maeneo yaliyoathirika zaidi na hivyo kuanza kupelekwa kwenye maeneo yenye ahueni.
Waathirika sio binadamu pekee, bali hata mifugo na nyumba ambazo zimeharibiwa. Na hapa Marsha Makuvure, mjumbe wa IFRC, anaeleza idadi ya vifo na waathirika wa mafuriko haya.
The flooding has been quite severe and has affected 29 counties in Kenya.
Mafuriko haya yamefika maeneo kadhaa na kuathiri kaunti 29 za Kenya.
We have an estimated 100 deaths reported so far and 260,000 people displaced.
Tunakadiria watu 100 wamefariki hadi sasa na 160,000 wamehamishwa maeneo yao.
So the flooding has also destroyed homes and properties of people.
Hivyo mafuriko yameharibu nyumba na mali za watu. Mifugo pia imeathirika na mazao, sababu watu wengi walikuwa wanalima msimu huu wa mvua.
Livestock has also been affected and have been growing their crops for the rainy season.
Mukuvure pia akaeleza utayari wa shirika la Msalaba Mwekundu kulisaidia shirika la msaada la Kenya kuhakikisha waathirika mafuriko wanapata msaada wa haraka.
IFRC has supported the Kenya Red Cross to launch an emergency appeal for 4.7 million Swiss francs.
ICRC inasaidia shirika la Msalaba Mwekundu Kenya kuanzisha hatua ya kutafuta frank za Uswisi milioni 4.7, na kwa dharura hii tunaangalia kuwasaidia watu 150,000 wapate makazi.
And with this emergency appeal, we are looking to support and assist over 150,000 people with shelter support, distribution on non-food items, some food assistance, water and sanitation services, particularly hygiene promotion.
Tutasambaza vitu ambavyo si chakula, tutawasaidia chakula kidogo, maji na huduma za vyoo. Pia tutawapatia huduma za afya kwa jamii zilizoathirika, kwa sababu mvua hii inaweza ikasababisha kuzuka kwa magonjwa.
We'll also be providing health services to the affected communities because with the rains, we also anticipate that there will be outbreaks of waterborne diseases.
Hivyo tutasaidia jamii kujiandaa na kuwasaidia waathirika wa mafuriko.
So we're helping the communities prepare and respond to the effects of the floods.
Kenya ambayo mwaka jana ilikumbwa na ukame mkubwa, mwaka huu imepata mvua ambazo zimegeuka kuwa kero baada ya kuleta mafuriko kwenye kipindi hiki cha mvua za masika.
Hii ni Azam News, upo nami Remo Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi ni matarajio yatokanayo na vikao vya bodi zinazoshughulikia mishahara ya wafanyakazi na si kwa matamko ya wanasiasa, licha ya kuwa baadhi ya nyakati kauli za viongozi wa juu wa serikali zinasaidia kupatikana kwa nyongeza hiyo. Katibu Mkuu wa TUCTA Yahya Msigwa ameeleza hayo kufuatia kuwepo kwa mitazamo tofauti baada ya Rais Dr. John Magufuli kutangaza kutoongeza mishahara kwa wafanyakazi hadi uchumi wa nchi utakapoimarika, huku matarajio wengi kwa siku hiyo ya wafanyakazi Mei Mosi ilikuwa ni neema ya nyongeza ya mshahara. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo akianzia kwa kuzungumza na Katibu Mkuu wa TUCTA.
Sisi kupanda kwa mishahara yetu kunategemea vikao vya bodi za vima vya chini vya mishahara. Kwa bahati mbaya bodi hizi hazijakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana sisi takwa letu kubwa ni kwamba bodi hizi zikae ziweze kuona hali halisi, kufanya tathmini ya hali halisi ya mishahara iliyopo, ukilinganisha na kupanda kwa gharama za maisha, ili zitoe mapendekezo. Hapo tunakuwa na kitu ambacho ni cha kisheria na cha kitaratibu. Imetokea mara kadhaa wanasiasa, viongozi wetu wanapandisha mishahara, tunashukuru, lakini hilo si la kisheria. Kwa hiyo apandishe asipandishe, si hatuna nguvu za kisheria za kusema kwa nini hakupandisha. Ila yale mabaraza yakikaa kama yakililia hivyo, isipopanda, hapo ndo tunasema kwa nini hawakupandisha, pamoja na kwamba mabaraza yamekaa na wamefanya tathmini.
Mnahisi labda ni lini matakwa haya ya nyongeza ya mishahara yanaweza yakafanyiwa kazi?
Matarajio tulionayo ni kwamba hayo mabaraza yataanza kukaa ya vima vya chini. Kwa hiyo yatakapokaa yatakuja na majibu sahihi ya vima vya mishahara vitakavyokuwa vimepangwa.
Je, hatua ya bunge kuhoji kuhusiana na swala hili, mnadhani linaweza likasaidia katika kupata ufumbuzi wa nyongeza ya mishahara?
Ni dhahiri tunapopata watu wengine, makundi mengine yanavyotusaidia kutusemea, yanaongeza nguvu ya zile haja zetu au hoja zetu. Kwa hiyo makundi kama hayo yanavyotusemea sisi tunapigia makofi.
Dr. Bohelo Lunegelo ni mtaalamu wa masuala ya uchumi ambaye amesema ongezeko ama kutokuwa na ongezeko la mishahara ni mpango ya serikali, licha ya kuwa kwa kipindi ambacho watu wanasubiri ongezeko hilo watakabiliwa na changamoto kadhaa.
Na mfumo wako ambao huwa wanakaa na kuangalia kati ya vyama vya wafanyakazi, wenye viwanda na serikali, wameangalia wakaona kwamba je, tuongeze mishahara lakini tupunguze uwekezaji kwenye ujenzi wa reli, wa barabara, umeme na kadhalika, na kupunguza kasi vile vile ya kufanya hivyo utapunguza kasi ya uwekezaji hata ya viwanda. Au tubakize hivyo hivyo ili tuongeze hizo nguvu, baada ya miaka miwili mitatu tuwe na nguvu zaidi. Katika kile kipindi ambacho unapojaribu kusubiria kuwa na manufaa kwa watu wanaweza wakapata ile shida.
Lakini pia nimezungumza na msaikolojia tiba ili kufahamu endapo kuna athari zozote zinaweza kumpata mtu ambaye yupo katika matarajio ya kupata nyongeza ya mishahara na matarajio hayo kugonga mwamba.
Kila mtu ana namna yake ya kukabiliana na changamoto zake. Sasa kuna watu ambao hawawezi wakazivuka salama. Hao ndio tunasema tunatarajia kwamba kuna watu ambao wanaweza wakapata changamoto za hapa na pale. Anapokuwa katika eneo la kazi au hata anapokumbuka tukio lenyewe kwamba nitarajia kupata mshahara au kupandishwa mshahara au kupandishwa daraja, lakini haikutokea. Kwa hiyo anaweza kutawaliwa na vipindi fulani vya kukosa furaha, na tunafahamu kwamba mtu akikosa furaha nini ambacho kinaweza kikatokea, utendaji wake wa kazi unakuwa sio mzuri. Kuna mambo ambayo tunayamiliki sisi kama sisi, yani mimi kama mimi, kuna mipango ambayo mimi naweza kuiweka na nikawa na matarajio kulingana na mipango yangu, kwa sababu ni mimi ndo ninaifanyia kazi. Lakini kuna mipango ambayo inategemea mtu mwingine afanye maamuzi. Inawezekana ni bosi wako au ni mtu wako mwingine ambaye anafanya maamuzi. Sasa kwenye yale hatutarajii kuweka matarajio makubwa.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wameeleza hali halisi wanapokutana na changamoto ya matarajio ya kupata nyongeza ya mishahara kutotimia.
Panda. Utafanya kazi ni kwa sababu tu ni mfanyakazi, lakini sio kwa morali ambao unategemea kabisa kwamba ningeongezwa mshahara, Morali ungekuwa juu.
Sababu mtu anafanya kazi ili apate. Sasa na ana kitegemeo kabisa kwamba anajua kila baada ya mwaka mshahara utapanda, au nimefanya kazi nimefikia lengo hili, najua nitapandishwa. Sasa unapomwambia kwamba mshahara utapanda, kwa kweli utakuwa umemvunja nguvu kabisa.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara leo imetoa zuio la muda dhidi ya matumizi ya kanuni mpya za maudhui ya kimtandao ambazo matumizi yake yamekwisha anza, ambapo kesho wamiliki wa majukwaa ya mitandaoni na blog walitakiwa kukamilisha usajili wa huduma hizo katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tupate taarifa zaidi.
Maombi ya zuio hilo yamewasilishwa mahakamani na waombaji sita wakiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Baraza la Habari Tanzania, Mtandao wa Haki za Binadamu Tanzania, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, Jamii Media na Jukwaa la Wahariri. Katika kesi ya msingi ya mapitio ya kanuni hizo, washtakiwa ni Waziri wa Habari, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ambapo katika kesi ya msingi shauri hilo limepangwa kusikilizwa Mei 10 mwaka huu. Katika maombi ya msingi ya kesi, waombaji wameiomba mahakama kufanya mapitio ya kanuni hizo kwa vigezo walivyovitaja ambavyo ni pamoja na Waziri wa Habari kudaiwa kutumia nguvu ya kisheria nje ya mamlaka yake, kanuni hizo kukiuka kanuni za usawa na kupingana na uhuru wa kujieleza, haki ya kusikilizwa pamoja na haki ya usiri. Mwanasheria wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Benedict Ishabakaki amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu sababu ya zuio hilo.
Mamlaka mahakama ambayo tunaona kwamba kwa mapungufu ambayo tumeyaona kwenye zile regulation ama zile kanuni, tunaweza tukaiapproach mahakama na kwenda kuweka malalamiko yetu. Kwa hiyo tulifaili ama tulipeleka kesi ya mapitio ya kanuni hizo na kwa sababu ni kanuni ambazo zimetungwa chini ya sheria. Ukisoma hii oda, oda 2, Mheshimiwa Jaji ameeleza kwa makini kwamba kwa stage hii sasa hivi anasita kutoa oda kwa regulation nzima, kwamba kutoa injunction, yani regulation nzima isiwe enforce. Ila ukisoma maamuzi yake ya tatu yanasema oda hii ni kwa watu walioleta maombi mahakamani. Kwa hiyo baada ya maombi yetu kusikilizwa, kwa sababu kuna stage za kisheria kwenye masuala kama haya, hapo anaweza akatoa oda kwamba regulation yote isifanye kazi.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema kwa sasa inatafakari ili kuja na mpango wa kumwezesha mtu kupima virusi vya ukimwi mwenyewe Kwa kununua kipimo dukani na kupima kwa njia ya mate. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amesema mpango huo ni miongoni mwa mikakati iliyowekwa katika kupambana na virusi vya ukimwi kutokana na takwimu za mwaka jana za hali ya maambukizi nchini kuonyesha bado kuna changamoto kubwa katika makundi ya vijana. Mapema leo katika hospitali ya Mnazi Mmoja, serikali ya Marekani imetoa ahadi ya kutoa dola milioni 512 kwa ajili ya mapambano dhidi ya ukimwi kwa kipindi cha mwaka mmoja, ikiwa ni sehemu ya mpango wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao ulianza mwaka 2004 na tayari umekwisha tumia dola bilioni 4.5 kupambana na maambukizi hayo nchini.
Itatupatia serikali ya Tanzania dola milioni 512 milioni kwa ajili ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Na moja mkakati ambao tunautafakari kama serikali ni kuja na mkakati wa sasa mwananchi aweze akajipima yeye mwenyewe kwa kutumia mate, kitu mkakati ambao unaitwa self testing, ili sasa kama wanavyopima kina mama wajawazito wanapoangalia kama ana ujauzito, anaenda pharmacy ananunua kipimo anajipima, na baadaye anaenda kwenye kituo cha afya. Na vivyo hivyo sasa hivi teknolojia imekuwa kwamba mtu anaweza akajipima mwenyewe kwa kutumia mate, na hii ndio mkakati mmoja wapo ambao na sisi tunautafakari.
Serikali ya Marekani tuko tayari, tuna fahari kufanya kazi pamoja na serikali ya Tanzania kujenga Tanzania yenye afya nzuri.
Serikali ya Burundi imetangaza kusitisha matangazo ya redio za kimataifa za BBC na VOA kusikika nchini humo kuanzia Jumatatu ijayo, huku redio ya RFI ikipewa onyo kuhusiana na matangazo yao, ambapo uamuzi huo umetangazwa na Baraza la Kitaifa la Utangazaji Habari Burundi CNC. Kutokana na uamuzi huo, nimezungumza na Solomon Mugera ambaye ni mhariri wa BBC kitengo cha Afrika.
Yeah, tumesikitishwa sana na msimamo au hatua ya serikali ya Burundi kutangaza kwamba itasimamisha matangazo ya BBC nchini Burundi, matangazo ambayo wanapokea kwa njia au kwa lugha mbalimbali. Kuna lugha ya Kinyarwanda na Kirundi, kuna ya Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Na hatua hiyo imetusikitisha kwa sababu kulikuwa bado kuna harakati za hapa ndani za kuchunguza hasa madai kwamba kipindi ambacho idhaa ya Kifaransa ilipeperusha mnamo siku ya tarehe 24 mwezi wa Aprili hakikuwaridhisha serikali ya Burundi. Walihisi kwamba kulikuwa na madai yaliyotoa kashfa hasa kwa kiongozi wa Burundi. Ilibidi basi tuanze uchunguzi kujua kina cha madai ili kuthibitisha ni wapi ambapo tumepotoka au kuteleza. Lakini naona serikali tumezungumza nao juzi, nikidhani kwamba watasitisha kidogo uamuzi wao kuchukua hatua, lakini wametangaza hiyo hatua. Kwa hivyo tunasikitika sana.
Na unaposema kwamba mliitwa na kuelezwa hizo sababu, kwa hiyo kikubwa ni kwamba mnaona kama hamjaridhishwa na hatua za nyinyi kushirikishwa kwa madai hayo ambayo mmetuhumiwa.
Nadhani madai ambayo wameelezea hasa kuhusu kwamba mahojiano ambayo mwandishi huko Belgiji alifanya na mwanaharakati kwa jina la Pierre yalikuwa ni mahojiano ambayo yalizua mambo ambayo hayakuweza kuthibitishwa. Walihisi kwamba hakumsukuma au walihisi kwamba hakumtolea changamoto. Kuna madai ambayo alikuwa anapeperusha, lakini hakuna alokuwa akimuuliza, je, una uthibitisho gani kuhusu haya ambayo dai? Kwa hivyo ndio kwa sababu tukaona heri tuchukue nafasi kwanza tuchunguze, je, hayo madai ni ya kweli? Na je, mbona hatukuwa na sababu za kuthibitisha yale ambayo yalikuwa akiulizwa? Kwa hivyo serikali imehisi kwamba hapo BBC imepotoka, na pili, BBC haikuchukua nafasi ile ya kwanza ya kuipigia serikali kujibu hayo madai, na sisi tunaendelea na uchunguzi wetu ili kujua tulipotoka wapi, na kama kweli tuliteleza, kama kweli tulipotoka, tutainua mkono juu tukakiri kwamba tulipotoka, na ili tuweze kusahihisha mambo.
Kwa maelezo hayo unaotupatia ni kama mnalalamika, unataka kusema nini? Kwamba je, mnafikiri mmeonewa kwa uamuzi huu ambao tayari umeshachukuliwa?
Nadhani kwa sasa hivi ni mapema mno, ndio kwa sababu tunasema kwamba serikali ingefanya mazungumzo na sisi. Mimi mwenyewe nimepiga simu nikazungumza na mkuu wa shirika linalohusiana na usimamizi wa utangazaji au mawasiliano nchini Burundi. Tumezungumza na nilidhani kwamba mazungumzo hayo yangeendelea Yangeendelezwa ili sote tutafute kiini cha matatizo yako wapi, halafu tukipatikana kwamba tuna hatia kama BBC ndio tutajieleza kwa nini makosa yalitokea na tuchukue hatua za kurekebisha. Lakini tukikuta kwamba mahojiano yalikuwa kisawasawa, yanalingana na maadili ya BBC, maadili ya utangazaji, tutaieleza serikali ya Burundi kwamba ndiyo kipindi kiliridhisha. Lakini kwa sasa hivi tunafanya uchunguzi ili kuthibitisha kiini cha madai hayo, na pindi tukipata ukweli wa mambo tutajibu serikali ya Burundi. Ndio kwa sababu tunasema kwamba ni mapema mno kwa serikali kuchukua hatua hiyo ya kutangaza kwamba itasimamisha matangazo yetu siku ya Jumatatu tarehe 7 Mei.
Nam ni Solomon Mugera, mhariri wa BBC kitengo cha Afrika, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Raymond Nyamwihula. Tatizo la mvua kusababisha athari za usafiri wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam linaendelea kuwa kitendawili kisichopata majibu, ambapo leo kampuni inayoratibu mabasi hayo UDART imelazimika kusitisha usafirishaji wa abiria kwa baadhi ya njia majira ya mchana kutokana na kufungwa kwa barabara ya Morogoro eneo la Jangwani lililokumbwa na mafuriko. Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema aliyefika katika eneo hilo la Jangwani amesema njia hiyo itaendelea kufungwa hadi itakapoimarika ili kuepusha hatari ya usalama wa abiria na vyombo vya usafirishaji, huku mkuu wa kitengo cha mawasiliano UDART Deus Bugaiwa akiomba serikali itafute suluhisho la kudumu la miundombinu hiyo. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni eneo la Jangwani, barabara ya Morogoro hapa jijini Dar es Salaam, eneo ambalo kwa sasa barabara hii imefungwa kutokana na mvua zinazoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam. Na tunazungumza na mkuu wa wilaya ya Ilala ili kuweza kutuelezea ni athari kiasi gani zimeweza kutokea na je, barabara hii itafungwa kwa muda gani?
Barabara hii leo tutaifunga kwa sababu kama mnavyoona mvua bado inaendelea na hatuna uhakika kama usiku itakuwa inakauka, lakini ikikauka itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwa muda huu barabara hii itafungwa mpaka hapo kesho asubuhi tutakapoona hali halisi inavyoendelea. Kwa hiyo tunataka tu tuwaambie wananchi wenye magari na kila mtu ambaye anataka kupita Jangwani kwa muda huu asipite tena huku.
Ni mabasi ya mwendo haraka yamepaki katika kituo cha Gerezani Mwisho, ikiwa ni kutekeleza agizo la waziri wa TAMISEMI kwamba kipindi cha mvua basi mabasi haya yaweze kupakiwa huku ili kutoa ule usumbufu au adha ambayo unatokea katika eneo lile la Jangwani kujaa maji na kusababisha magari haya kushindwa kupita katika eneo hile. Lakini si mabasi haya tu, hadi mabasi mengine na magari mengine ya watu binafsi na yenyewe nayo ni shida kupita katika eneo lile la Jangwani. Katika yadi ya Jangwani hakuna basi lolote ambalo liko pale ambalo lilitakiwa kutoka na limeshindwa kutoka kwa ajili ya mvua hizi.
Kwa mabasi yote yaliyotakiwa kutoka yametoka, lakini kama siku zote tunavyosema, unajua hizi gari kila siku ziko kwenye hatua fulani. Hakuna namna tunaweza tukaepuka kwenda Jangwani kwa sababu karakana kubwa iko pale na magari yanahitaji matengenezo kila siku. Kwa hiyo katika hatua za kuchukua, nadhani ili kuepukana labda ni kupata eneo mbadala la kuweka karakana. Ukishakuwa na karakana kubwa nje ya eneo la Jangwani, hapo utakuwa salama kwa kila kitu. Lakini maadamu karakana iko pale, lazima utakuta gari tu limefunguliwa hiki, limefunguliwa hiki, limefunguliwa hiki. Kwa hiyo tunapambana hivyo na kuchukua tahadhari, kujaribu. Tunachofanya kwa kweli sasa hivi ni kujaribu kupunguza riski zile.
Gari tayari haziendi Kimara. Kwa hiyo kama sasa tumetoka Kivukoni tunakuja gerezani ili tutafute gari ambazo zitazunguka Kigogo ili twende Kimara. Kwa hiyo ni hali ngumu sana. Tunaiomba tu serikali tusaidie katika hili, kwamba ukiangalia miundombinu ya Jangwani hairuhusu mvua ikinyesha kidogo tu adha kama hii tunaoipata.
Ni taarifa ya Estabela Malisa kwa hali ambavyo ipo jijini Dar es Salaam. Nakushukuru kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena katika Azam News. Upo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba amesema matukio ya kupotea au mauaji yanayofanyika nchini hayana maagizo yoyote ya wizara yake wala jeshi la polisi, bali ni vitendo vinavyofanywa na mtu na pindi akibainika anachukuliwa hatua za kisheria.
Waziri Dr. Nchemba ametoa kauli hiyo wakati akijibu hoja za wabunge kuhusu makadirio ya matumizi na mapato ya wizara yake, huku waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi akisema kucheleweshwa kwa kesi za mashehe ni suala la DPP. Temaluge Kasuga anakuja na maelezo zaidi kutoka bungeni mjini Dodoma.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Lameck Mwigulu Nchemba amehitimisha majadiliano ya bunge kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kujibu hoja za wabunge.
Katika kipindi hiki kuna mambo mengi ya kimaadili ambayo tumeyafanyia msako. Kuna watu wengine hawako kwenye familia zao kwa kukimbia misako ya ushiriki kwenye madawa ya kulevya, na wapo ambao tunaendelea kuwatafuta mpaka sasa ambao wapo kwenye orodha ya watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya, na wengine tumeambiwa hata wameshavuka mipaka ya nchi yetu. Sasa mtu wa aina hiyo ambaye ameshiriki kwenye madawa ya kulevya, sisi tunamtafuta, amekimbia familia yake. Akitokea mtu akasema mtu huyu haonekani kwamba ameuawa na mtu huyu kwamba haonekani kwamba anatafutwa, ukituuliza sisi yuko wapi, na sisi tunakuuliza yuko wapi, na sisi tunamtafuta, kwa sababu tunaendelea kufanya msako wa watu wote wanaofanya vitu vya aina hiyo.
Na kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka hawezi kuingia bungeni, nimemuomba leo anipe maelezo ili nilieleze bunge hatua anazozichukua kuhusu swala la mashehe wa Uamsho na swala la Akwilini. Yeye hawezi kuja hapa, na alikuwa Singida, nimemuomba aje. Adhabu yake ni adhabu kubwa, na ndio maana mashtaka ya mauaji na mashtaka ya aina hii upelelezi wake unachukua muda mrefu ili mjiridhishe kabisa mnapowapeleka mahakamani kweli uko ushahidi unaotosha, kwa sababu baada ya hapo akitiwa hatiani adhabu yake ni kubwa.
Lakini pia wabunge waliendelea kuchangia mjadala huu ambao una takriban siku ya pili sasa kuhusiana na mapungufu ambayo wameyabaini katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Leo tunakutana hapa tunataka tuwatengee fedha jeshi la polisi, lakini tuna watu ambao wana miaka miwili na karibia wamepotea, hawajulikani wako wapi, kina Ben Saanane. Mwandishi wa habari Azory Gwanda juzi mkewe amepata mtoto, mtoto hamuoni baba yake, na jeshi la polisi halina maelezo yoyote ambayo ameyatoa.
Mimi nataka kuuliza swali moja hasa kwa wabunge. Askari polisi mmoja anapokufa ni kwamba alikuwa vitani, lakini Kibiti wamekufa askari kama sikosei kati ya 20 mpaka 25. Haikutugusa.
Hizi nyumba za askari hasa katika jiji letu hili la Dodoma zimekaa kama incubator, ambapo ukapeleka mayai yako pale, baada ya muda utapata vifaranga. Hii ni aibu kweli, kwa sababu askari wetu wanafanya kazi nzuri, lakini wanapoenda kulala, siku za joto inakuwa balaa, siku za baridi inakuwa balaa. Maana yake juu kuna bati, pembeni kuna bati, chini kuna bati.
Ni takriban siku mbili majadiliano ya kuchangia mjadala wa bajeti ya makadirio ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ulikuwa unaendelea hapa mjini Dodoma, bunge wakiendelea kuchangia mapungufu ambayo yapo kwenye bajeti hiyo, huku wizara ikitaka kuidhinishwa kwa zaidi ya bilioni 900 ziweze kufanya kazi katika wizara hiyo. Kutoka hapa mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Na hivi sasa moja kwa moja kutoka katika viwanja vya bunge mjini Dodoma tunaungana na mwandishi wetu Temaluge Kasuga. Temaluge, tumeona kupitia katika kurasa za mitandao mbalimbali hivi punde kinachoongelewa kuhusiana na mkutano wa bunge ni kwamba kundi la wapinzani wametoka nje ya bunge wakisusia kikao kinachoendelea wakimlalamikia mwenyekiti wa bunge Musa Zungu. Nini kimetokea mpaka kuhitilafiana kwa pande hizo mbili?
Asante sana Raymond Nyamiula. Ni kweli baada ya kuwa na mwisho wa majadiliano ya bajeti hii kuweza kupitishwa, wabunge wa upande wa upinzani walikuwa wanaomba hoja zao za kutaka mjadala kuendelea kujadili kuhusiana na mauaji, kutekwa watu, lakini pia kuokotwa kwa miili ya watu. Lakini mwenyekiti Zungu akaonekana kama bado kwamba mjadala huu wapewe nafasi watu wengine ambao walikuwa wameomba nafasi hizo. Na ni mtu wa kwanza kutoka katika bunge hili alikuwa Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma, lakini wakafuata wabunge wengine wote nje. Na baada ya kutoka nje, Lema aliwasilisha taarifa kwa waandishi wa habari kwa niaba ya wabunge wenzake kwamba Mwenyekiti Musa Zungu hakutenda haki, wao wakitaka kujadiliwa kwa upana zaidi swala hili kwa sababu ni kubwa na linagusa wananchi. Kwa hiyo wao walikuwa wameona kama hawakutendewa haki, wakisema kwamba wabunge wa upande wa chama tawala wakipewa nafasi zaidi kuliko wao.
Na baada ya kutoka kwao, ina maana hawajarejea tena mpaka bajeti hiyo imepitishwa. Na msimamo wao ni upi? Kesho watarejea ama ni msimamo ambao watauendeleza hata kwenye vikao vya kesho?
Na baada ya kutoka tu ndani ya bunge kuliendelea na shughuli za kawaida ambazo zilikuwa zinaendelea, na bajeti hiyo ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeweza kupita, lakini hawakuweka wazi msimamo wao kama watarudi tena bungeni ama hawatarudi, lakini bunge limeahirishwa hadi hapo siku ya Jumatatu.
Nashukuru sana Temaruge Kwasuga kwa hayo yanayoendelea huko bungeni mjini Dodoma, na bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikiwa tayari imeshapitishwa.
Na takriban wakazi 160 wa kijiji cha Ikovo wilaya ya Makete mkoani Njombe wamepaza sauti zao wakidai kutoridhishwa na fidia waliopewa na serikali baada ya kuhamishwa ili kupisha eneo la pori la akiba la Mpanga Kipengele. Malalamiko hayo yamemlazimu mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka kuingilia kati swala hilo. Emmanuel Kalemba anatueleza zaidi.
Hapa ni katika kijiji cha Ikovo wilayani Makete, na wananchi hawa wamejikusanya mahali hapa wakisubiri jawabu la serikali kuhusu mustakabali wa fidia ya uhamisho, kwani zaidi ya miaka 10 iliyopita serikali iliwataka wananchi kuondoka kwa ajili ya kupisha eneo la pori la akiba la Mpanga Kipengele.
Kuna vigezo vingi ambavyo wakati wao wanakuja pale nyumbani walitueleza kwamba tunavyohama kuna tutalipwa mambo yafuatayo. Kwanza tuliambiwa kwamba tutalipwa rasilimali zote, tuliambiwa tutapewa nauli ya usafirishaji gari la tani 12, urefu wa kilomita 26.
Kitu kingine ambacho kinadaiwa na wakazi hawa wa kijiji cha Ikovo ni kutoridhishwa na tathmini iliyofanywa na serikali kuhusu mali na ardhi wakati wanahamishwa.
Hapa huu uthamini umejaa mizengwe, ila sasa kwa sababu serikali iliyokuwepo siku zile, baada ya kufuatia yale mambo, tulipeleka mpaka kwa waziri husika kule, tukawa tunafika kwa waziri husika.
Madai ya wananchi hawa yamemlazimu mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka kufika na kutoa maelekezo kwa wananchi na watendaji baada ya kubaini ukiukwaji wa utaratibu wakati wa utolewaji wa fidia ya ardhi.
Posho ndani ya usumbufu anayepaswa kulipwa yule mtu anayehamishwa. Baada ya kuona kwamba kuna ukungu ambao unaashiria kuibiwa kwa serikali kwenye mchakato huu, namwagiza RPC na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na katibu tawala wa mkoa kufanya uhakiki wa fidia hiyo iliyotolewa, kama kulikuwa na mianya ya ulaji kwa afisa yoyote wa serikali au kwa raia yoyote aliyenufaika kinyume na matakwa ya serikali iliyokusudia.
Awali mnamo mwaka 2007 serikali ilitoa fidia za mali zilizoendelezwa na wananchi hawa na kuwahamishia katika eneo hili kabla wananchi kuibuka tena na kudai kuwa eneo hili halifai kwa kilimo. Ndipo serikali iliposikia kilio na mwaka 2012 ilitoa fidia ya ardhi ya shilingi 250,000 ambazo wananchi hawa wanadai kuwa hazitoshi.
Sina uhalali wa kushawishi serikali iongeze hata shilingi moja, kwa sababu wakati fidia inatolewa shilingi 250,000 kwa ekari, ulikuwa unaweza kupata zaidi ya ekari moja katika ardhi ya mkoa wa Njombe, na hata leo.
Aidha, serikali imesema inafanya tathmini upya ya mali hususan majengo na maendeleo mengine ili kubaini uhalali wa madai ya wananchi hawa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Ubunifu ni moja ya kigezo cha mtu kupata ajira na hata kutajirika. Na ukitaka kuamini hili ni pale utakapoona watu wakitumia maganda ya miwa na mabupuru ya madafu kuyageuza kuwa mkaa unaotumika majumbani. Mtumwa Saidi anatuonyesha namna ambavyo mkaa huo kwa sasa unavyotengenezwa huko Zanzibar.
Hapa ni katika kiwanda ambacho kimejikita kwenye shughuli ya utengenezaji wa mkaa halisi unaotokana na mabaki ya madafu na miwa. Kwa miaka mitatu sasa, ukosefu wa soko la uhakika na mabadiliko ya hali ya hewa unawapa wakati mgumu wajasiriamali hawa kuendelea na shughuli za uzalishaji.
Soko linaenda kimsimu, kuna kipindi linakuja juu, kuna kipindi linaregarega. Ni sasa na biashara yote, lakini cha muhimu kwamba Tunaendelea kutoa elimu kwa sababu watu wengine wanatuambia kwamba hawajui kuhusiana na mkaa. So tunaendelea kuwapa elimu, tunaendelea kuwafahamisha kwamba huu mkaa unasaidia kuokoa mazingira.
Changamoto za kawaida kutokana na kazi yetu mkaa, na mkaa ni wa kutengeneza, inabidi uanike. Changamoto kubwa sana ilikuwepo katika kazi yetu ni hali ya hewa hii ya mvua mvua. Tunapata tabu sana kwa sababu tunakosa sehemu ya kuanikia na hali ya kiwanda chetu ni bado kidogo sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kukabiliana na hali hii ya mvua.
Matumizi ya mkaa huo yatasaidia kuhifadhi ukataji wa miti ovyo na kuwafanya wananchi wenye kipato kidogo kupata nishati ya uhakika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Sisi ukija kuangalia makaa mengi yanayopatikana Tanzania yanatumika kutokana na kukata miti ambayo tunaharibu ni mazingira. Kwa hiyo sisi tumepata njia mbadala ya kupata makaa kwa kuzuia ukataji wa miti. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa Watanzania na kwa serikali kuhakikisha viwanda kama hivi sio kimoja, viwepo vingi na vingi na vingi kwa ajili ya kuweza kuzuia ukataji wa miti.
Kiwanda hichi kimeajiri vijana 7 ambao wanajishughulisha na kazi hiyo na kuweza kujikimu kimaisha. Nyuma yangu ni hatua ya mwisho ya utengenezaji wa mkaa, ambapo vitu vinavyotumika kutengeneza mkaa huu ni mabofula madafu pamoja na maganda ya miwa. Hali hii itaweza kuirahisishia serikali kupunguza wimbi la ukataji wa miti ovyo endapo tu likijikita katika kikundi hichi ambapo wameamua kukianzisha ili kuokoa uharibifu wa mazingira hapa nchini. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Huo ndio mkaa poa unaotokana na mabaki ya miwa pamoja na madafu. Na ndivyo ambavyo tunaelekea ukingoni mwa taarifa yetu ya habari usiku huu, lakini hebu tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Tutafungua jalada, tutapeleleza na kama tutabaini kuna mtu ambaye amevunja sheria tutampeleka mahakamani. Kwa hiyo
Jeshi la polisi kufungua jalada kwa waliosambaza mtandaoni vitabu visivyo sahihi.
Mimi nataka niwaeleze ukweli, kama wako hapa makandarasi wamekula sumu, tena ile sumu kali.
Wakandarasi wanaosuasua kukamilisha miradi ya maji wakalia kutikavu.
Mamlaka mahakama ambayo tunaona kwamba kwa mapungufu ambayo tumeyaona kwenye
Mahakama Kuu yazuia matumizi ya kanuni mpya za maudhui ya kimtandao.
Na mafuriko ya tikisa Kenya, watu 100 wadaiwa kufariki dunia, wengine wakosa makazi.
Tukushukuru kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Asante na tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia Azam TV. Muda mfupi ujao utaungana na Fatuma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante.